Familia zaidi ya 56 kutoka kijiji cha Simbi huko Karachuonyo, Homa Bay bado zimesalia katika kambi baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Mwandishi wetu James Latano ametutumia taarifa ifuatayo.
Hii ndiyo taswira ya uharibifu ulioshuhudiwa wakati wa mafuriko katika eneo hili la Simbi, kaunti ya Homa Bay. Wenyeji hawa wakikadiria hasara ya kupoteza makazi yao, mimea na hata mifugo, huku kituo hiki cha afya cha Simbi kikisalia makazi yao wakisubiri kiwango cha maji kipungue ili warejelee maisha yao ya kawaida.
Tunaumia hapa chini Kogembo, manyumba zimeanguka, kuku zimeenda, kondoo zimeenda, mambuzi, hata ng'ombe tulifuata paka huko chini baharini. Na tena tukiangalia crocodile pia inaishi hapa karibu na sisi, tunasikia vibaya sana.
Here at the camp, we have 57 households who have got no place where they can go. But the rest, because those people who were affected were around 250, those who were displaced, around 250. But because the campsite we are using right now was, the space was not enough, and also with the COVID-19, we could not bring everyone on board here.
Aidha, wavuvi katika eneo hili wanajaribu kukwamua mashua zao zilizosombwa na maji, changamoto kuu ikiwa magugu maji ambayo yameziba sehemu za uvuvi.
Each and every year, but this time round it is more worse. But I feel the lasting solution to this perennial disaster is to have drenching of all the silt that has been deposited by the river Kibwon, so that the water coming from up the hill, Kisii, can drive into the lake. And then we are requesting the national government to make sure that the completion of Oluoch Kimira project that was funded by the World Bank is completed, because one
Vitu zetu za kazi hatuna, manake hizi kwekwe huwa zinakuja kwa wingi na zinatoka nje na zile maji ambayo inaingia kwa leki. Sasa kwekwe imevamia vitu zetu za kazi.
Kwa sasa wenyeji hawa watasalia kwenye makambi hizi wakisubiri kunyauke ili waanzishe maisha yao upya. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Simbi, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa.